Jeshi la Somalia limetangaza kwamba magaidi wasiopungua 50 wa kundi la Al-Shabaab wameangamizwa kufuatia shambulio la anga dhidi ya ngome zao katikati mwa nchi hiyo ya Pembe ya Afrika. Taarifa ya jeshi la Somalia imeeleza kwamba magaidi hao wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab wameangamizwa katika mkoa wa Galmudug, ambapo watatu kati ya waliouawa ni magaidi kutoka nje. Hata hivyo, taarifa ya jeshi la Somalia haijataja uraia wa magaidi hao. Shambulio hilo la anga la jeshi la Somalia limefanyika sambamba na operesheni ya vyombo vya usalama wa nchi hiyo dhidi ya ngome za wanamgambo wa Al-Shabaab inayoendelea katika mji huo wa Galmudug. Kadhalika, jeshi la Somalia limetangaza pia kuwa ngome za Al-Shabaab katika maeneo hayo zimeharibiwa kabisa, huku wanamgambo wengine wa kundi hilo wakilazimika kukimbia baada ya kuzidiwa nguvu na wanajeshi wa Somalia. Itakumbukwa kwamba majuzi tu jeshi la Somalia lilitangaza kuwa limewaua wanamgambo 15 wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab katika operesheni yake ya kijeshi lililoifanya katika vijiji na miji ya kusini mwa nchi hiyo. Tangu mwaka 2007, kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mfungamano na mtandao wa Al-Qaeda limekuwa likifanya mashambulizi ndani ya Somalia kwa lengo la kuiangusha serikali kuu ya nchi hiyo inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Kwingineko, mkoa wa kati wa Uchina wa Henan umekumbwa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na mji mkuu wa Zhengzhou umeathiriwa vibaya baada ya mvua kubwa kunyesha. Huko Zhengzhou, jiji lenye zaidi ya watu milioni 12 lililoko katika ukingo wa mto Njano, watu 12 wameaga dunia katika njia ya reli iliyofunikwa kwa maji yaliyosababishwa na mvua. Kwa jumla, karibu watu 100,000 wamehamishwa katika jiji hilo. Mamilioni ya watu huko Henan wanakabiliwa na hali ngumu tangu mwishoni mwa wiki iliyopita kufuatia mvua isiyokuwa ya kawaida kunyesha na kusababisha mito kadhaa kujaa haraka maji katika bonde kubwa la mto Njano. Huduma nyingi za usafiri wa treni zimesitishwa katika mkoa huo, barabara kuu nyingi pia zikifungwa na safari za ndege zikicheleweshwa na nyingine kufutwa. Haya yanajiri huku watu 169 wakiripotiwa kufa kutokana na mafuriko wiki iliyopita nchini Ujerumani. Mafuriko haya yameziathiri pia nchi nyingine barani Ulaya zikiwemo Ubelgiji, ambako zaidi ya watu 30 wameaga dunia kwa mafuriko na vilevile nchini Uholanzi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.